Kazi wa hatari. Yule hana mambo mengi sana. Yale anakokota mpira, anao mpira, anakaa na mpira, yule hana. Yule tachi moja ameshamjua mtu kwa kwenye shimo anaiweka. Na yeye akiangalia mazingira golikipa amevutika wapi imo. Si ndivyo? Kikubwa ni heshima. Kwenda kumheshimu opponent yoyote unaokutana naye. Lakini katika kumheshimu mpinzani ambaye unaenda kushindana naye, unamwangalia uzani wake. Tumemwona Bravo alikuja kucheza na ndugu zetu hapa kwa Barcelona, Coast alifungwa 3, akaja hapa akazuia sare, si ndivyo? Kwa hiyo tumemwona ni timu nzuri. Timu yoyote ambayo iko kwenye mashindano ina maana lazima umheshimu. Kwa hiyo kikubwa ni timu ya Simba kwenda kuwaheshimu wapinzani ambao wanakutana nao. Simba ndio mkubwa pale. Ukimwacha yule jamaa yule wa Tunisia, Simba pale ndio mkubwa kwa sababu yule jamaa yupo vizuri zaidi na ndio mtu ambaye tuna hakika leo tunakwenda naye.
Kwa kutegemea kumuona mimi Mavambo. Namhitaji siku hizi.
Yule kwanza Mzee Saidi anamuita Petichi.
Petiti. Hebu nipigie ile mnamhitaji. Siku hizi tukisema Mavambo mnaturekebisha.
Yule ni Deborah.
Au aseme huyu. Hebu sema anaitwa nani? Sema jina lake.
Jina lake la Mlaketi.
Mlaketi sasa hivi mimi kuanzia leo hii Yanga amepigwa kapigwa goli moja akapoa akalamba. Akapigwa goli tatu ambaye akazalishwa kwa operation. Tabora walimzalisha mapacha kwa operation. Mwandishi wa habari. Na ni kweli operation ulikuwa bado haujapona. Ghafla kutana na Abada Al Hilal aka tunaita Day. Leo ilikuwa ni Duge Day. Duge Day ni kweli Duge Day. Tumeshuhudia nimekuwa kukumbusha mwanzo sio Duge Day, Duge Day niwaambia Duge watu wenyewe. Niliwaambia mimi asili yangu sio nchini, lakini kwa leo walisemea watu Yanga bado ni mbovu. Na watu wa Yanga wasipoangalia wataongea kila siku, watapiga ngumi kila siku. Lakini mimi malaika wa Simba nasema hivi, sawa, Yanga ili wapate kusalimika, Yanga ili wapate kusalimika ni lazima wakae chini tafakari, wajue kabisa huu ni mwezi wa Simba na Simba leo, kuanzia leo hii Simba kombe ni letu, watake wasitake. Na ndio maana wao msemo tunasema ubaya ubwela. Watu wa Yanga hawajui maana yake. Ubaya ubwela sio mechi ya Yanga na Simba, hapana. Ubaya ubwela maana ulipo na sisi tupo. Kama ukiingia mvunguni na sisi tuko mvunguni kwako. Ukiinama sisi tunainama. Na ndio maana ubaya ubwela ndio soka lipo. Na hii bado watalia na watalia na kama wataki wanipata nyumbani. Ametangaza tunatangaza tarehe 27 ya mwezi wa 11 ni siku ya Jumatano, ni siku ya huru nchi nzima, hakuna kazi. Maana mapumziko maana yake ni watu tunakuja kula huku. Hamna mechi alishaiona. Blaga mgenge ya kiuni, sio timu ile. Kwa Simba tunakuja kuleta faraja, tunapiga soka safi. Kesho yangu na Simba wote tuna
Unajua kilichowaponza Yanga ni kuruhusu jana Simba wafanye mazoezi hapa.
Hicho ndo kilicho.
Yaani wale watu ni wabaya wabaya vibaya mno. Alafu baada ya kufanya mazoezi hata wakuja kukagua uwanja.
Maana halisi ya ubaya ubwela.
Ubwela. Wale wa Simba jana wameroga. Wameroga kwenye magoli. Yanga kimataifa sio kwenye ligi, kwenye ligi kwa hajatimia leo vipi? Wale Simba washirikina.
Nyie sasa hao.
Sisi washirikina vibaya mno. Yanga ukarogwa. Kwanza kwa nini waliruhusiwa wakaja kufanya mazoezi? Sio wangesubiri Yanga akamaliza mechi yake, Simba ndo akaja kufanya mazoezi. Hairuhusiwi. Siku zote sio wanafanya huko, sio ya Bunju Arena, sio wapi. Ni kwaje jana warudi huko? Wameroga.
Hichi ni kipindi cha wewe kufurahi, lakini unaonyesha kwamba umeumia kwa sababu ya Young Africans kupoteza.
Yaani timu kubwa ikifungwa, ukifurahi wewe ni mshabiki wa timu dhaifu. Unanisikiliza? Mimi sio shabiki wa timu dhaifu. Mimi naamini timu yangu ni kubwa na hata Simba ikifungwa nitaumia pia. Maneno alafu pili, Yanga ni from Tanzania. Imani imefungwa timu ya Watanzania. Ufikiri Watanzania wangapi wameumia? Mimi ni nani nifurahie? Kufurahia maumivu ya mwenzako huo ni uchawi. Roho mbaya tu zimewajia watu.
Kwa jina anafahamika maarufu Bigi, lakini maarufu zaidi Mudi. Mimi bwana, kwa ukweli mimi Bongo nashabikia Yanga. Jana kidogo hali yangu ilikuwa tofauti. Ilikuwa tofauti. Yaani kocha sio kocha. Kocha ni kwa wachezaji, kwa sababu kocha huwezi kumlaumu kama kwanza ana mechi moja. Huwezi kumlaumu kabisa kocha, lakini kocha anafanya vizuri ila wachezaji hawajitumi. Huwezi kuzungumza hivyo wakati mwenzako kashashinda. Yaani sisi huwezi kuzungumza chochote zaidi ya kuumia. Wenzetu wameshinda, sisi tumeumia.
Naumia na timu yako, siumii kwa sababu ya taifa, lakini sisi tunaumia wana Yanga. Wachezaji wajitume. Ukijituma wachezaji basi tutakuwa vizuri.
Wachezaji wajitume, sio kocha.
Yeah. Kocha ana uwezo kumlaumu kocha, ndo ana mechi moja. Uwezo kumlaumu kocha.
Nimesikia tetesi mbalimbali wanasema kwamba uongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga hawana mahusiano mazuri. Je, unalichukuliaje?
Na hiyo kwa kweli sijui, sijafuatilia sana. Kama tutakuwa kama lipo wazi tutajua.
Sawa. Na juu ya tetesi hizo unaweza ukaushauri nini uongozi wa Yanga kwamba mahusiano yao ni wadumishe mahusiano mazuri pamoja na wachezaji wao ili kuweza kutengeneza Yanga iliyokuwa bora?
Yaani hapo inabidi wafanye kazi ngumu sana kutengeneza Yanga iliyokuwa bora. Kwa sasa hivi kwa mateso tunayopitia, inabidi watengeneze kikosi kilichokuwa imara. Maana yake tunateseka sana sisi wana Yanga. Sana sana.
Sawa basi, mimi nikushukuru. Na je, kuna mechi inafuata hapo dhidi ya Namungo. Je, wewe kama shabiki wa Yanga na kikosi chako hichi ambacho unakiona sasa hivi, je, unaona mtaweza kushinda kweli ama mambo ni yatakuwa ni yale yale?
Inshallah tunaomba Mungu tutashinda.
Mtashinda ngapi?
Tunaweza tukashinda hata 2-3.
Hata 2-3. Kwa nini sio 6? Maanake una imani na timu yako.
Kwa sasa hivi tia maji timu. Tia maji.
Basi.